Wakati mwingine wa soka chapchap. Siku ya leo takujuza mambo mbalimbali kuhusiana na soka katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia hata kimataifa. Naitwa Irene Kilango, niko na Sali Ali Jembe. Wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Benslum Tires pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion. Siku ya leo kitu kikubwa ambacho tutakizungumzia hapa katika soka chapchap ni mambo matano muhimu yanayopaswa kufahamika kuhusiana na mabadiliko ya klabu ya Dar es Salaam African. Karibu. Wakati tunaanza kufungua kipindi hiki nilikujulisha tu kwamba tutafahamu yale mambo matano ambayo klabu ya Yanga imeainisha kwamba tutafahamu vipi kuhusiana na mambo matano muhimu ambayo yanapaswa kufahamika kuhusiana na mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga. Mambo hayo ni pamoja na Yanga kama taasisi iliyoanzishwa mwaka 1935 itaendelea kubaki chini ya mkutano mkuu, baraza la wadhamini, wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na katibu mkuu na wanachama. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo hili kidogo lina mkanganyiko kwamba Yanga itabaki vile vile ikiwepo na mwenyekiti, kaimu na pamoja na katibu mkuu.
Kwanza hiyo ni nzuri sana kwa sababu inaifanya Yanga isipoteze ile kuwa Yanga kwa maana ya mwenyekiti, ule uongozi wake, kwa maana ya structure ya Yanga itabaki vile vile. Wataweza kujiamulia mambo yao, lakini kwa kushirikiana na mfumo mpya sasa ambao tutaona huko mbele. Naamini kutakuwa kuna swala la wawekezaji, lakini kutakuwa kuna swala la pasenti, lakini bado Yanga inaendelea kubaki na nguvu ile ile ya wanachama, inabaki na nguvu ya uongozi, itaweza kuamua vitu kwa upande wake, kwa sababu kwa kawaida lazima kutakuwa kuna swala la asilimia umiliki ambayo inaenda kubaki nyingi zaidi kwa wanachama. Kwa hilo ni jambo zuri sana kuendelea kuikuza au kuitunza ile nguvu ya klabu.
Jambo la pili, wamesema kwamba Yanga itafungua kampuni ambayo yenyewe itamiliki asilimia 51 za hisa zote na kuachia wawekezaji hisa takriban asilimia 49. Hapa mgawanyiko huu wa hisa asilimia 51 kwa asilimia 49.
Mgawanyiko mzuri, na huu utaona ulileta mkanganyiko hata upande wa Simba. Wakati fulani ambaye anakuja kuwa mwekezaji Mohamed Dewji alitaka awe ana zaidi ya asilimia 50, kwa maana achukue 51 yeye na 49 zibaki kwa wanachama, lakini hili swala liliingiwa na serikali ambayo ikaendelea kushikilia kwamba wanachama ndio watakiwa kuwa na asilimia 51, kwa maana ya majority shareholder wenyewe ndio watakuwa na nguvu kwenye swala la uamuzi, kwa sababu siku ya mwisho mkimwachia mtu mmoja akawa anaamua kila kitu, unaona kwa mfumo wa Tanzania inakuwa ni shida.
Asilimia 51.
Lakini hata Ujerumani timu zote zinazomilikiwa na wanachama ni asilimia 51 inabaki kwa wanachama na wawekezaji wanapewa nafasi ya asilimia 49. Kwa hiyo ni nguvu zaidi wanakuwa ni wanachama. Hii unaona hata Spain pia timu ambazo zina wanachama, klabu zenye wanachama ni FC Barcelona, Madrid na nyingine, na ndio klabu kubwa zaidi duniani. Kwa hiyo tunawezekana tukafanya vizuri tukiwa na hii nguvu ya wanachama ambao watasaidiana na wawekezaji. Kwa hiyo mimi pia naweza nikasema naunga mkono, na hili si geni katika mfumo huo wa uwekezaji. Unaona Yanga watalichukua, lakini tayari Simba wameshalichukua.
Ukiangalia watu wakiwa wanazungumza kampuni hii itafanya nini sasa, wanakuambia kwamba kampuni hii mpya kazi yake itakuwa ni kuendesha shughuli za mpira na biashara za mpira tu kwa niaba ya Yanga.
Yeah.
Kwa niaba ya Yanga.
Kwa niaba ya Yanga, kwa maana ya kusimamia, unajua ile logo ya Yanga ndio mali kubwa ya Yanga, kwa maana ndio haki za Yanga zenyewe, matumizi ya hiyo, na ndio maana unaona tunarudi sasa kule Yanga imeendelea kubaki vile vile. Kwa kutakuwa kuna mwenyekiti wake, kutakuwa kuna wanachama wake, watakuwa na kikao chao, wanaweza wakahoji maendeleo au mwenendo wa klabu yao kupitia kwa mwenyekiti wao, akawaambia wao na wawekezaji wanafanya kazi namna gani na nini wameingiza, nini wamepata, kwa sababu wakati huo kampuni hiyo ndio itakuwa inafanya kazi kwa niaba ya klabu ya Yanga. Yanga itakuwa na kipato chake na kitaji itakiingiza, na wanachama wana haki ya kuwahoji wenyekiti na viongozi wao kwamba kimetumika namna gani na wameingiza nini.
Sasa kwenye kampuni hapa kuna swala la kuwepo kwa bodi ya wakurugenzi ambao watamwajiri mtendaji mkuu. Kwa Kitanzania tunapenda sana kuita CEO.
COO.
Yeah, na pamoja na watendaji wote chini ya kusaidia kuendesha hii kampuni ambayo itakuwa kama taasisi ya kimpira.
Hii sasa tunazungumzia mambo kwenda professional. Klabu ya Yanga yenyewe kama nilivyosema imekaa pembeni na subiri. Kampuni hiyo ipo na wanaoendesha, unaona bodi ya wakurugenzi, maana yake Simba wao upande wao wana bodi ya wakurugenzi pia umeona, ambao sasa mwenyekiti ni Mohamed Dewji na huku atakuwepo mwenyekiti sehemu ya wale ambao sasa wadhamini. Na hapa ndio unakutana sasa, unapata kupata muunganiko kutoka kampuni ambayo imekuja kama mwekezaji. Mwenyekiti wake anakuja huku kuwa pati ya bodi ya wakurugenzi, lakini ndani ya hiyo kutakuwa kuna nafasi ya viongozi ambao wanatoka upande wa klabu.
Na wenyewe watapata nafasi ya kuingia humo ndani, kwa sababu katika kikao hicho sasa ndio tutakuwa tunajadiliwa yale mambo, tumeuza jezi ngapi, tumeingiza shilingi ngapi, timu imetumia shilingi ngapi. Kwa hiyo upande kutoka wa klabu na wenyewe wanatakiwa kuwa na wajumbe wao ambao wataingia humo ndani. Kikubwa wakati wa mabadiliko haya kuwe kuna fairness ya kuhakikisha wajumbe wa kutosha kwa upande wa klabu na wajumbe wa kutosha upande wa wawekezaji, lakini kwa pia kuna mgawanyiko wa madaraka ndani ya ile kamati ambayo itakuwa inakutana kwenye hiyo bodi. Hawa kwenye klabu nao wanapaswa kuwa na nguvu ya kuhoji, wanapaswa kuwa na nguvu ya kukataa vitu, kukubali vitu ili kufanya maendeleo yaende kwa pamoja. Kwa hiyo Yanga wanachokiendea ni kitu kizuri sana, lakini ni vizuri sasa kuwe kuna usimamizi mzuri ili mwisho yale mabadiliko yaende yakiwa sawa. Klabu na yenyewe wakati inaingia huku iwe ina nguvu. Unajua klabu ikiwa ina nguvu ndio wanachama, wanachama ndio wenye klabu yenyewe. Kwa hiyo iwe ina nguvu ya kuhakikisha mambo yanakwenda kwa utaratibu ambao ni mzuri.
Na kitu cha nne ambacho wamekiainisha ni kwamba kwenye bodi ya wakurugenzi sasa itakayoanzishwa kusimamia kampuni hiyo kutakuwa na jumla ya wajumbe 9 wa bodi, ambapo Yanga itatoa wajumbe 5 na wawekezaji watatoa jumla ya wajumbe 4.
Jambo zuri kabisa. Na 5 huku 4.
Kwamba huku kutakuwa na 5, huku 4.
Basi ni safi kabisa, kwa sababu ndio nilikuwa nimekisemea hiki, ingawa nilikuwa sijaijua hiyo.
Kwamba Yanga wa
Lazima na wewe wawe na fair kupata nafasi ya kuingia ili waweze kuhoji, na kwa sababu mambo yatakuwa yanaendeshwa kitaalamu, inawezekana hawa sio wataalamu hayo mambo, lakini wana nafasi ya kuhoji na kuwashauri kwamba hiki mnachokifanya ni sawa au sio sawa, au kuna hiki tukiongezee kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu, ili waweze kuisaidia Yanga kwenda kitaalamu zaidi. Lakini pia hawa itakuwa kazi yao kulinda mali za Yanga, kuhakikisha Yanga inapata kinachotakiwa, lakini kuhakikisha wanaongeza mapato na maendeleo ya klabu ya Yanga, ambayo ni jambo zuri kabisa. Na unaona hawa wawekezaji sasa, kama nilivyosema, tuingize professionalism, wao watakuwa ni wataalamu na hasa katika masuala ya biashara. Kupitia hii nembo ya Yanga wafanye nini ili Yanga iweze kuingiza fedha nyingi zaidi na kuisaidia klabu hiyo ya Yanga.
Jambo la tano ambalo wameliainisha kupitia kwa wakili Simon Patrick ni pamoja na nafasi moja ya ujumbe kwenye bodi itapatikana kwa kununua hisa asilimia 12.25. Hivyo ili mwekezaji apate nafasi kwenye bodi lazima anunue angalau asilimia hizo za hisa kuingia kwenye bodi, kwamba kila mjumbe.
Sasa huyu anapewa nafasi hiyo moja na kisha nunua, maana yake anakuwa sehemu ya wamiliki. Maana yake ni kati ya watu wametoa fedha nyingi au wamechukua hisa nyingi, maana asilimia 12 ya hisa katika zile 49 si kidogo. Mtu akitokea kanunua hizo au zaidi ya hizo, maana yake anaweza kuwa na nafasi ya kuingia kwenye bodi. Inawezekana kuna wengine wakanunua 12, mwingine akanunua 15. Sasa wenyewe wanaweza wakaangalia kati ya hawa wakachagua nani aingie, ikiwa ni sehemu ya kama mnamiliki naye ndani ya bodi, kuongeza ile idadi ya wajumbe kwenye bodi, maana yake atakuwa na nguvu pia naye ya kushauri, ana nguvu ya kukataa na nguvu ya kusema hii ndio, ili wafanye kitu ambacho ni sahihi kwa ajili ya klabu. Na huu ni aina ya uendeshaji wa kisasa zaidi, uendeshaji ambao naamini ukiuangalia kwenye ile module kidogo Simba kama wameshaanza kuutumia na huenda wakati tayari wameshaanza kupata experience uzuri na ubaya wake, na Yanga watakwenda kufanya hivi, na haya ndio maendeleo. Tukisema tutaki kuendesha Yanga kama ilivyokuwa toka mwaka 1935 tutadanganyana. Lazima twende huku na kuendelea kuboresha zaidi.
Sasa watu walikuwa wanatamani kufahamu upande wa pili wa Simba Sports Club wana mfanano pengine kati ya bodi ya wakurugenzi ya Simba ya kitakwimu, lakini pia kiaina ya mfumo wao ule, na upande wa Yanga una mfanano pengine?
Tofauti ni ndogo sana, labda unaweza kuta idadi ya wajumbe wa bodi kidogo Simba wameongezeka, na ule mfumo wa kuingia nilikuwa naona kama upande wa wawekezaji wana wajumbe wengi kidogo kuliko upande wa klabu, lakini hapa unaona wajumbe pia wa klabu walikuwa watano, lakini kuna mmoja anakuja kuongezeka ambaye atanunua hisa, watakuwa watano kwa watano, wanakuwa sawa. Hii ndio tofauti kidogo, lakini ukiangalia vitu vingi tu kwa 90% vinafanana, na ni kwa sababu ndio mfumo wa uendeshaji wa mpira wa kisasa, hauwezi kuutofautisha sana. Ukasema huu na huu tofautiane, ni vitu ambavyo vinafanana. Kikubwa kinachotakiwa ni kwenye utekelezaji. Hawa wanaoingia watafanya hivi vitu kwa weledi, watatekeleza. Klabu itakuwa tayari kulinda maslahi ya klabu, lakini itakuwa tayari pia kuachia nafasi ambao ni wataalamu waweze kuendesha mambo kitaalamu, wasio wanawakatalia kila siku watake mambo yabaki kama ilivyokuwa zamani. Kama unavyosikia sasa hivi kidogo unasikia wazee wanasema wapeleki timu, wakati wazee wenyewe hata hawahusiki na hawachangii chochote, hawafanyi chochote kuhusu timu, lakini wakijisikia tu wanaenda kwenye press conference wanasema sisi hatupeleki timu. Kwa hiyo haya mambo nafikiri atakwenda na kuisha taratibu, na wale ambao wamekuwa wakisema wanaipenda Yanga lakini hawaifanyi kitu chochote, itakwenda inapungua taratibu na itaisaidia Yanga kwenda kitaalamu zaidi.
Sasa nikukumbushe tu kwamba jana bodi ya wakurugenzi ya Simba na mtendaji wake mkuu alikaa kikao, lakini hawakutoa feedback kwamba walikuwa wanazungumzia nini. Pengine labda watakuja kutoa. Kwa hivyo kutakuwa na mikutano kama hiyo pia upande wa pili Jangwani.
Lazima na mikutano kama hiyo lazima ndio inakutanisha upande wa klabu, inakutanisha upande wa hawa wawekezaji. Wakikaa pamoja Wanatengeneza kitu kimoja kwa ajili ya Simba. Wanaweza kuwa wanapishana, lakini mwisho wanatengeneza kitu kimoja kwa ajili ya maendeleo ya klabu. Na kufanya siri ni haki yao. Inawezekana vingine wakafanya siri, lakini vingine wakafanya si siri, ili kwa wanachama wa klabu zao waweze kujua nini kinaendelea ndani ya klabu yao, kwa sababu 51% wao ndio wamiliki namba moja wa klabu.
Na barabara kabisa inaonyesha kwamba soka la Tanzania linazidi kuwa bulbul. Kwa upande wa pili wa habari za kitaifa ni pamoja na Perfect Chikwende. Huyu alikuja kipindi kile Simba alicheza na Platinum FC, wakacheza na akawabamiza kuwekwa. Sasa Simba kwenye usajili wakamuingiza. Lakini hivi sasa unaambiwa mambo hayaendi vizuri ndani ya Simba na ameshindwa kuendana na kasi ya kocha mkuu wa Simba Didier Gomes Da Rosa. Kwa upande wako unaweza ukazungumzia nini hapa? Lakini pia ile tu mchezaji amefanya vizuri kwenye mchezo mmoja unamchukua. Mchezaji amefunga magoli hat-trick kama ile Ditram unamchukua.
Unajua usajili una mambo mengi sana. Kwa wale wanaofuatilia mpira, moja ya makocha walikuwa wakisajili wachezaji wazuri sana ni Alex Ferguson wa zamani Manchester United.
Man United.
Kwangu mimi ndio kocha bora zaidi kuliko wote England, lakini ndani yake ukiangalia kwenye history na yeye amekosea mara kadhaa. Mfano mzuri ni mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Bebe. Alimsajili akiwa amefanya vizuri sana, lakini alipokwenda Manchester United akawa flop. Inatokea unamsajili mchezaji akitoka sehemu akiwa amefanya vizuri, akifika kwako anakwama. Mimi naamini Simba baada ya Chikwende kuwafunga na kufanya vizuri katika mechi yao, lazima walifuatilia mechi zake za nyuma, wakaangalia na uchezaji wake na alivyo, na wakamleta hapa. Ukimwangalia Chikwende bado hata hapa alivyokuja amecheza vizuri, amefanya vizuri, lakini mimi nilikuwa kila nikimuona katika mechi naona kama mchezaji ambaye ni type ya wale wachezaji hawapendi kujituma. Ni mfano mzuri, mfano kama hapa tungemfananisha kwa mchezaji mzalendo, tungemfananisha na Ibrahim Ajibu.
Goba.
Very talented, lakini ni mchezaji ambaye hapendi kujisumbua, hapendi kukimbia kimbia, kupambana pambana.
Mvivu.
Kwa kocha kama De Rosa, yeye anataka watu wanaojituma, watu wana juhudi, watu wa nidhamu ya juu. Inawezekana anakosa hivyo vitu vimefanya kocha aone kwamba hapendi. Si kama viongozi wa Simba walikosea sana, na kama walikosea si kitu kibaya sana, kwa sababu kwenye usajili wa wachezaji wote unaweza ukamsajili kama hivyo akashindwa. Mfano ukienda upande wa Yanga, angalia mtu kama Fiston Razak. Amecheza timu nyingi tu, amecheza vizuri sana. Saido Ntibazonkiza, ingawa watu wanamsifia, lakini mimi bado sijaona mchango wake mkubwa sana. Sarpong alikuwa mfungaji bora Rwanda nafikiri.
Top scorer Rwanda.
Lakini amekuja hapa unaona ameflop, ana mabao 4 mechi karibu 20, hajafanya kitu chochote. Sasa kama umemchukua top scorer alafu amekuja ameshindwa, hata kukulaumu tunashindwa, lakini tunasema ndio kwenye kusajili kuna patapotea. Kwa hiyo Simba kama imetokea hivyo, bahati nzuri Simba wana nafasi moja kwamba ikitokea wamekosea hawaoni aibu. Wanachofanya wanachukua hatua na mchezaji wanapunguzwa, wanaangalia wamweke nani mwingine anaofuatia. Nimesikia wanafuatilia striker, lakini sijui, nilikuwa najiuliza wana striker watatu ambao wao tu watatu ni the best, na ukiangalia kuna mtu ana mabao 9, 10 nafikiri na 11, si ndio?
Na wote ni the best.
30 na kitu kwa watu watatu tu. Wanamwacha kwa nini? Wanatafuta striker mwingine, wamwache nani? Wamwache Kagere? Ndio nilikuwa najiuliza. Mugalu wamemsajili juzi, Boko ndio captain hawezi kuacha. Ndio maana nikaona gazeti la Sport Extra ikasema Mugalu, Boko nani huyu Kagere amekalia kutikavu, nafikiri kutokana na hiyo kufikiria kama itakuwa hivyo, lakini ni sawa.
Kagere.
Simba pia akiondoka Chikwende haitakuwa imepoteza kitu kikubwa sana kama unavyoona kwenye flanks zote kushoto na kulia, Simba ina watu wa uhakika, ina watu kina Morrison, Miquissone, Chama, huku hata kumchezesha Dilunga.
Chama.
Kwa hiyo ina watu wa kutosha, hawataathirika. Badala yake advantage kwao sasa kwa watakaomleta atakuwa ni mtu kweli, ili waonyeshe kwamba waliona kosa lao kwa Chikwende na waliyemta ni mtu sahihi, sasa amekuja kuziba nafasi yake. Lakini kama watakosea tena, wataonekana walimwacha mtu ambaye alikuwa sahihi na wamechukua mtu ambaye si sahihi.
Junior Lokosa, Peter Mudua wamerudi kwao. Huo ndio mwisho wa kitaifa. Hapa hapa tutarejea kuletea habari za kimataifa. Klabu ya Real Madrid imeweka wazi nia ya nahodha wake Sergio Ramos kutaka kuondoka klabuni hapo. Ikumbuke kwamba nahodha huyo alitokea Sevilla mwaka 2005 na kukaa kwa muda wa miaka takribani 10 na ndani ya klabu hiyo ya Real Madrid. Sasa ni 2021. Lakini pia mafanikio sasa aliyoyapata Sergio Ramos akiwa ndani ya Real Madrid pamoja na kutwaa makombe matano ya La Liga, Copa del Rey mawili pamoja na Spanish Cup manne, lakini pia Champions Super League manne pamoja na UEFA Super Cup matatu. Huu ni wakati sasa wa nahodha huyo kuondoka Ndani ya Real Madrid, na pengine labda ata drop kiwango chake kutokana na unahodha, na anapoenda hawezi kuwa tu nahodha, kufika tu muda huo akawa nahodha, na pengine tetesi zinaonyesha kwamba anaweza kwenda wapi?
Kokote anaweza kaenda. Wengi wanamchagulia, wanasema angeweza kwenda Manchester United. PSG pia inaonekana kati ya klabu ambayo anaweza kaenda kucheza. Lakini wako wanafikiri labda anaweza kaenda labda Bayern Munich, na ukiangalia kwa ukubwa wa Sergio Ramos, Spain wanamuita El Leon, kwa maana ya Simba, Lion. Anaweza akacheza klabu yoyote kubwa ya Ulaya. Swala la unahodha kwake sasa hivi si kitu kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia toka ametoka Sevilla mwaka 2005 wamepita zaidi ya manahodha watano, yeye akiwa chini yao, lakini bado unaona ameondoka akiwa nahodha na ni mmoja wa manahodha bora kabisa, kwa sababu hata kama unakumbuka wakati Cristiano Ronaldo anaondoka Real Madrid, wengi waliona kama Madrid haitafanya kitu chochote, lakini wakaenda kuchukua ubingwa wa Ulaya yeye akiwa captain, na unaona alikuwa ni mchezaji wa ulinzi, lakini akihamasisha wenzake, akihakikisha ulinzi ni bora. Lakini unaona yeye pia alifunga mabao muhimu kuisaidia Madrid kwenda hadi fainali na baadaye kubeba ubingwa wa Ulaya. Ndio maana unaona anaondoka Madrid akiwa mkononi na makombe manne ya UEFA Champions League, ambayo ni kati ya wachezaji wachache kabisa wa hapa duniani, Ulaya kwenyewe, wenye uwezo wa kuwa wameshika makombe ya Ulaya, kwa maana ya ile unazungumzia ushindi au ubingwa wa bara mara nne, si kitu kidogo. Anaenda kucheza na timu gani? Hii itakuwa ni chaguo lake. Kwa nini anatakiwa kuondoka? Huu ni wakati mwafaka kwake kuondoka, kwa sababu tayari ni legend wa Madrid, anataka kwenda kumaliza mpira wake. Sasa kwake ni leisure, ni kama kwenda kumalizia na kujifurahisha, kwa sababu huwezi ukasema tena Ramos anakwenda labda tufanye labda ni Bundesliga au anakwenda EPL au anakwenda labda Ligue 1 ya Ufaransa kwenda kutafuta makombe. Itakalokuja sawa, lisipokuja sawa, kwa sababu makombe matano ya La Liga, makombe matano ya UEFA, manne ya Champions League, lakini amechukua UEFA Super Cup, Spanish Super Cup, amechukua Copa del Rey ya Spain. Kwa hiyo ni mtu ambaye amechukua kila kitu anachokitaka, lakini usisahau hata kwenye timu ya taifa ya Spain alianza kucheza na under 16, akaenda anapanda under 17, under 19, under 20, under 23 na baadaye timu ya taifa. Kama unaona mara ya mwisho kocha juzi juzi hapa amemwacha, na imezua gumzo kubwa sana ya kuacha, kwa sababu alikuwa ni sehemu ya nembo ya timu ya taifa ya Spain, na akiwa na amechukua ubingwa wa Ulaya na timu ya taifa ya Spain. Kama unakumbuka kipindi cha kocha anaitwa Vicente del Bosque ambaye pia alikuwa naye Real Madrid, lakini amechukua ubingwa wa dunia. Na nakumbuka mimi nilibahatika kwa sababu nilikuwa kwenye uwanja huo siku ya wakichukua kombe nchini Afrika Kusini, kama unakumbuka World Cup ya kwanza kuchezwa Afrika na ndio ya mwisho mpaka sasa ambao ya Spain walichukua.
South Africa.
Nilikuwa pale uwanjani, bao la
Soka City pale.
Soccer City pale, bao la Iniesta. Kwa hiyo huyu mtu unaweza kusema amepata kila kitu, lakini ni mfano kwa wale madefender aina ya Ramos. Unajua hata kama akiwa ni forward yuko karibu yako anakuna tu zile ndevu zinaruka ruka hivi kidogo, unaingia uoga. Na ni mtu kweli, alikuwa ni mtu mwenye juhudi, mtu mwenye mazoezi. Kwa hiyo sasa hivi anatoa nafasi tena kwa watu wengine kuendelea kufanya kazi yao Madrid, kama ambavyo nakumbuka Barcelona walimruhusu Carles Puyol akiwa nahodha kuondoka baada ya kuwa sasa anaona wakati umefika, ingawa yeye hakwenda kwingine, anataka astaafu kwa sababu ya ile type ya watu wa Barcelona. Huyu atakwenda kumaliza mpira wake, na niseme ukizungumza madefender watano bora kwa muongo au kwa kipindi hiki chote, ukasema mabeki bora wakati watano au 10, hauwezi kumwacha Sergio Ramos ya Leon.
Naam, huo ndio mwisho wa Soka Chapchap kwa siku ya leo. Wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Benslom Tires pamoja na gazeti bora la michezo hapa nchini, gazeti la Champion, bila kusahau Sport Pesa. Nyuma ya kamera yupo Robert Asgard, naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Sali Ali Jembe. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.